Yes. Bila shaka tumeona Mohamed Hussein Tshabalala ametambulishwa tayari kwenye kikosi cha Yanga na anakwenda kucheza Yanga, lakini kwa nilivyoona game ya Yanga na Bandari, Mohamed Hussein Tshabalala ana kazi kubwa ya kufanya, ana kazi kubwa ya kufanya sana kwenye kikosi cha Yanga ili aaminike na kupewa nafasi ya kucheza. Nimeona hawa waliosajiliwa kwenye kikosi cha Yanga wako bora sana, waliosajiliwa kwenye kikosi cha Yanga wako bora sana, na hiki kitu ndio kinanipa mashaka sana kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Je, ataweza? Ataweza Mohamed Hussein? Ataweza kupambana na akina Shedrack Boka? Kwa sababu nimeona pace mashambulio ya anavyoshambulia huyu Shedrack Boka inanipa wasiwasi mkubwa kwa staili ya uchezaji wa Mohamed Hussein kwenye kosta ya Yanga. Naona kocha anaweza akamtumia zaidi Shedrack Boka kuliko Mohamed Hussein. Naona Boka ana vitu vya hatari kwenye lango la mpinzani kuliko Mohamed Hussein. Cross za Shedrack Boka ni nzuri na zenye kuleta presha kubwa kwa wapinzani kuliko za Mohamed Hussein. Naona kama nafasi ya Mohamed Hussein kwenye klabu ya Yanga inaweza ikawa ngumu. Naona sasa hivi kumtoa Shedrack Boka na kumwingiza Mohamed Hussein haraka haraka ni ngumu. Kwa maana naona ni kazi ngumu ambayo Mohamed Hussein anayo kupita maelezo. Ana kazi ngumu sana kuhakikisha Shedrack Boka acheze, anacheza yeye. Mtihani mzito, yaani mtihani mzito, tusipepese macho. Mohamed Hussein anaenda kupata mtihani mzito sana kwa Shedrack Boka. Na kingine nimeangalia staili ya uchezaji wa kocha Romain Folz. Staili yake anataka kwenye hizi wing mabeki wa pembeni hawa wawili wawe wana spidi kali, yaani wana spidi ambayo wanapanda wanarudi, wanapanda wanarudi kwa spidi. Ndio mfumo wake wa kocha, kwa sababu kocha mfumo wake kwa anavyocheza 4-4-1, 4-4-4-1, kule mbele asimama mmoja ambaye atasimama Andy Boyeli au yule nani Prince Dube. Atasimama. Ukicheza 4-4 4-4-2 au 4-4 4-4-1 4-4-2, ukicheza 4-4-2 mbele ya kaka watu wawili namba 10 na namba 9, maana yake namba 3 na namba 2 ndio watakaoanzisha mashambulizi. Wanategemewa kupanda hivi kwenda kutoa cross kule mbele. Sasa sifa za mfumo huu, mabeki namba 3 na namba 2 wanatakiwa kuwa vipi? Wanatakiwa wale ambao wana pumzi na wana spidi, wanapanda na kushuka. Na ndio maana hata ukimwangalia Zidane alifanikiwa sana Real Madrid, alikuwa na Marcelo anapanda na kushuka, na sio kupanda na kushuka, cross zake za hatari, eh? Ana macho ya kupeleka mpira wapi aupeleke. Ndio maana Zinedine Zidane alifanikiwa. Baada ya nani kumuona Marcelo ameanza kuchemka, pumzi imepungua, Zinedine Zidane sasa akaondoka kwenye timu. Kwa maana hiyo, kitu ambacho nakiona kwa Shedrack Boka na Mohamed Hussein, namuona kabisa kocha akimpanga Shedrack Boka na Mohamed kuanzia sabu kabisa, Mohamed Hussein kuanzia sabu, kwa sababu spidi ya Boka na Mohamed Hussein huwezi ukaifananisha, ni mbingu na ardhi. Boka na spidi kali, Krosi za Mohamed Hussein na Shedrack Boka huwezi kuzifananisha. Shedrack Boka krosi zake za hatari sana, kwa sababu Shedrack Boka kama umemchunguza anapiga cross dongo. Cross dongo unaelewa maana yake? Anapiga mshuti mkali cross. Kwa maana hiyo mshuti mkali unamaanisha vipi? Mtu ukigusa bahati mbaya tunaweza ukajifunga wewe mwenyewe, sio umeelewa? Kwa maana hiyo wanapata advantage hiyo, na kiukweli Shedrack Boka ana skills, ana control, japo kwenye control unaweza ukasema Mohamed Hussein ndo ana control kubwa sana, lakini control kwenye namba mbili, beki namba mbili, namba tatu haisaidii kitu sana, inakuwa ina asilimia chache, kwa sababu mabeki namba mbili, namba tatu ndo mabeki punda wanaitwa, kwa sababu mabeki namba mbili na namba tatu ndo wanaosaidia beki namba nne na namba tano wawe salama, kuokoa pasi za cross zile, waanze kuokoa wao, umeelewa? Kuzuia nani winga zinazoingia ndani hivi, inabidi waziblock wao nje ya box kabla hawajakutwa namba nne, namba tano. Sasa anatakiwa beki mwenye spidi kali, mwenye nguvu. Umeona sasa? Kwa maana unaona mtihani ataenda kuupata sana Mohamed Hussein Tshabalala kwenye kikosi cha Yanga kabisa. Mimi simuonee wivu, mimi natamani afanikiwe, lakini je, kwenye nafasi anayoenda kucheza yupo nani? Je, Shedrack Boka toka kaingia Yanga kaonesha udhaifu gani? Sio, umeelewa hapa? Hii ni vita. Shedrack Boka na Mohamed Hussein ni vita, kwa sababu Mohamed Hussein atachukuliwa uzawa, kwamba anataka kupangwa kwa ajili ya uzawa, lakini Shedrack Boka uwezo utambeba. Je, tuchukue uzawa au tuchukue uwezo? Kwa maana Mohamed Hussein ana kazi ya kufanya, ana kazi kubwa ya kufanya kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu mwamba mwenye namba yake yuko vizuri, Shedrack Boka yuko vizuri, no doubt. Naye atampinga Shedrack Boka kwa uwezo anaoonyesha uwanjani, no doubt, uwezo mkubwa. Kwa maana Mohamed Hussein inabidi ajipinde sana, ajipinde sana sana, ila akichukulia hize hize Mohamed Hussein ataisahau ile namba,